Jina la Bwana libarikiwe. Tunawapenda wote. Sisi ni kama wana wa manabii, tumekuja kuomboleza pamoja na wapendwa na wandugu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mengine tutazungumza na wafiwa, na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Basi tushukuru wote ambao tulikuwa nao katika kipindi hiki na wale wote waliotuhudumia, msimamizi, mnenaji, waimbaji na watu wote ambao tumekwenda kujumuika pamoja. Mungu atubariki. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe tuwe wima tuweze kuahirisha ibada yetu, na mchungaji Kabode ataweza kuahirisha kwa maombi.
Na dakika 36 za asubuhi za huko Marekani, marehemu akaiaga dunia. Marehemu aliacha jamaa ya watu 59 ikiwemo watoto 6, wavulana 4 kama nilivyotangulia kusema, na wasichana wawili pia, wajukuu 49 na wajukuu za 4. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 69. Marehemu ambaye ni mama yetu aliyetuacha alikuwa na sifa nyingi tu nzuri. Aliwapenda watu, alishirikiana na watu, alijitahidi kadri awezavyo wakati wa uhai wake kuwalea wajukuu wake, wanaye na wengine kadhalika. Lakini inapokuja swala la kuondoka ni juu ya uwezo wa mwanadamu. Mungu akawa amemchukua. Tumempenda, Mungu akampenda zaidi, na jina lake libarikiwe. Amen.
Amen.
Alipohubiri kanisa la Korinto, wakakubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao. Akawaandikia haya andiko haya. Asema kila mtu apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu ama ukarimu. Neno letu la asubuhi ama la jioni ya leo ninapenda kukuhimiza hivi, kunihimiza hivi, nitakuwa fupi tu. Kila mtu atavuna kile alichopanda. Haleluya! Wakikuuliza nyumbani, yule kijana wa CPA, sitasema jina langu, najulikana kwa jina tu, nilikuwa profe hapa najulikana, sitaponda muda mimi. Ametuhubiri nini? Ametuhimiza kwa neno gani leo? Kila mtu atavuna kile alichopanda. Bwana asifiwe tena. Na tuna mifano halisi hapa, na baba anasema kila wakati hapa, mwenye afanye kazi kushirika aweze kupokea pesa za shirika. Bwana asifiwe tena. Sisi tuko hapa sisi wote. Mwenye akupanda maharagi ama mahindi ama karanga, akileta nyumbani kwake mojawapo wa mimea ambayo nataja hapa, kama mume wake ana busara atamuuliza hivi, awani maji na ubunuleka watu wa amena. Sasa wakimbona mleka warusha mleka ushabyala waiba. Amena. Bwana asifiwe. Yaani ukipanda maharagi utavuna maharagi, ukipanda mahindi utavuna mahindi. Sasa na hizo zote ilikuwa mifano tu ya kimwili ili inielekeze, ituelekeze, inihimize, ituhimize katika safari ya kwenda mbinguni. Amena. Bwana asifiwe tena. Soma baba Mezali. Tuko mbio mbio.